Tumshukuru Mungu kwa uhai anaotujalia. Tumshukuru pia kwa siku ya leo tunaposherehekea sikukuu ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Ndani ya adhimisho hili la Misa Takatifu, vijana waimarishwa 141
Karibia kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuagiza katika ufalme wa Mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye kuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa.
Mfalme ni sherehe ambayo inaufunga mwaka wa kanisa, na Jumapili ijayo tutaanza mwaka mpya wa kanisa. Lakini lengo likiwa ni lile lile, kutathmini kuwa tunaye mfalme mmoja ambaye anapaswa kuendewa na kuthaminiwa na kuheshimiwa kwa namna ya pekee sana. Yaani huyu Bwana wetu ni Yesu Kristo. Tunapofanya sherehe hii, tunavutwa na maandiko haya matakatifu tuliyoyasikia. Daudi alikuwa mfalme tena mwenye nguvu, ambaye alichaguliwa na Mungu mwenyewe, akampa kila aina ya nguvu ya kutawala, japokuwa mwishoni alihangaika kidogo katika maisha yake. Hata hivyo aliweza kumudu kujirudisha kwa kuomba msamaha kwa Mungu na Mungu akamsamehe. Katika historia ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, katika Injili tuliyoisikia, tayari Wayahudi baada ya mateso hayo yote na baada ya kumuua walibandika anwani juu yake pale, ili watu wote wanaopita wajue kuwa huyu alijitangazia kuwa yeye ni mfalme wa Wayahudi. Na walifanya hivi kwa kutokujua kumbe kweli huyu ni mfalme. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie imani yetu isimikwe katika misingi hiyo imara ya kuwa kusadiki na kuishi kuwa Bwana wetu Yesu Kristo ni mfalme. Tunaposherehekea tunda hili kubwa la sherehe hii ya pekee, tunayo zawadi ambayo Mungu anatujalia ambayo tunafunga nayo mwaka. Hii ndiyo zawadi ya imani kubwa ambayo anapenda vijana wetu waipokee. Tunao vijana wa kutosha zaidi ya 100 ambao leo tutawaimarisha kwa sakramenti ya kipaimara. Lakini kipaimara ni nini? Kipaimara maana yake ni kuthibitisha. Na tunathibitisha nini? Tunathibitisha imani yenu. Tunatambua wazi kuwa mmepokea mafundisho na maelekezo ya kutosha juu ya imani, na mkajaribiwa kiasi kinachowezekana, na mmethibitika kuwa mna uwezo wa kuitetea imani. Kumbukwe kuwa sakramenti ya ubatizo ya kipaimara inatokana na zile sakramenti kuu tatu za kuwaingiza waamini katika Ukristo, ikiwa ni sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya Ekaristi Takatifu na hii sakramenti ya kipaimara. Kwa sababu hiyo, sakramenti ya kipaimara inaenda kuthibitisha juu ya Ukristo wako, juu ya imani yako, juu ya utendaji wako, juu ya maadili yako ndani na nje ya kanisa. Kwa hiyo, baada ya kupata sakramenti ya ubatizo na Ekaristi Takatifu, sasa tunawathibitisha kwa sakramenti ya kipaimara. Na tunaongozwa na maandiko matakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 aya ya 14 hadi ya 17, ambapo waamini au Wakristo wa Samaria walipopokea neno la Mungu, basi mitume waliwaomba na kuwaita baadhi yao, na hasa walimuomba Petro na Yohani ili waende kwa hawa watu wa Samaria waliokuwa nje ya Uyahudi kuwaombea na kuwawekea mikono, kuwathibitishia kuwa wanawapatia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ambaye anaenda kuchochea, kuimarisha na kufanya upya maisha ya kila Mkristo. Ni Roho Mtakatifu ambaye anaenda kuthibitisha yale yote yaliyoanza tangu wakati wa ubatizo na Ekaristi Takatifu. Uthibitisho huu wa sakramenti ya kipaimara unafanyika kwa kuwanyooshea au kuwaombea Roho Mtakatifu kwa kuwawekea mikono ya askofu, na askofu anawaalika na mapadri ambao wanakuwepo katika adhimisho hilo, ili kwa ushirikiano na umoja thabiti na nguvu kutoka juu pamoja na sala, ili hawa wana wetu wapate hiyo sakramenti.